Hayo yakijiri, wafanyabiashara katika soko la Open Air Uhuru lililoko kando ya barabara ya Jogoo jijini Nairobi wanakadiria hasara baada ya soko hilo kubomolewa. Wafanyabiashara hao wanadai walipewa notisi tarehe 6 Machi wakitakiwa kuondoka katika eneo hilo, lakini wanasema muda waliopewa ulikuwa mfupi mno kuwaruhusu kuhamisha biashara zao au kuokoa bidhaa zao. Wengi walipofika eneo hilo walikuta vibanda vyao vimebomolewa, huku baadhi yao wakitaka mamlaka husika kutoa maelezo kuhusu ubomoaji huo na pia kuwatafuta ama kuwatafutia eneo mbadala ili waweze kuendeleza na shughuli zao za kibiashara.
Ilikuwa Sunday, walikuja jana Sunday usiku wakabomoa, na walikuja na vijana wengi sana, wako na marungu na polisi wengi. Hatukuwa tunakaribia, tulikuwa tunasimamia huko, au ungeweza kukaribia hapa kuokoa kitu yako. Sasa walikuja wakabomoa yote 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 yote. Mara ya kwanza tulikuwa tumeambiwa inabomolewa nusu, so sisi wa pande hii hatukuwa tunaafektiwa. Walikuwa wamesema ile pande ndio si yetu, ni ya wenyewe. Wakasema sisi si lazima tutoe kila kitu, lakini walikuja wakafagia yote, wakafagia yote zikiwa na vitu zetu ndani. Hawako wanaitikia kuja uokoe kitu, na sasa wametuacha hivyo.
Miaka 10, karibu hata 20. Hapa ndio najua, sijui pahali pengine, ndio tunalea watoto wetu, wengine wako mbali.
Na huko Kitale zaidi